Yeah, kama kawaida tunaingia tena kwa mara nyingine, wako kifua mbele, unaona wako wanapambana na bwana Osmani. Hapo kuna Claudius wamekutana uso kwa uso baada ya mtafutano mkubwa sana polini, alafu hapo na Kukali mnyama anavyoangalia kwa dharau kama kawaida yake. Unawasambaratisha, unaambiwa hadi Kukali anashangaa, huyu jamaa huyu Osman mtu aina gani huyu? Mbona ana mambo ya ajabu? Mara anawakamata na mitego. Ae bwana, Claudius unaambia mwenyewe mngeendelea na safari msingekamatwa. Unaona, msingerudishwa tena hapo. Shida ndo hiyo, mkaleta malavidavi, mwisho wa siku mkakutwa. Unaona hapo Aladini anajaribu kumpa ile moyo asijali watatoka hapo. Tunakuja kwa Ali Fatuma anasema huyu mtu tunamkaribishaje? Huyu mtu ni msaliti, alafu ni muasi, anaua wanakai kila siku anamsikiliza Osman anavyotoa hoja kuhusu muungano, ni kwa nini wameungana. Wanaungana kwa sababu ya kuongeza nguvu ya kuweza nalo. Alafu kumbuka hapo wakati unazungumza kuna spy mmoja yuko nyuma huyu. Huyo spy ni mtu wa Begum, anapeleka maneno kwa Begum, Begum anapeleka kwa Begum. Bwana alikuwa kama kaweka mtego fulani, unajua, anahisi kama kuna watu ambao wanamfuatilia nyuma, na kweli nyuma kuna wakina Orani na huyo bwana huyo kakaja kutuokoa. Anasema kweli nyinyi hamuendi kokote hapa, sisi tulikuwa tunawaona tu, Jokita washamzimisha. Jamani tusubiri kwa nyingine inayokuja nzuri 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 sana.